Ndani kwa ndani.
Mm.
Na tuliweka utaratibu kabla ya ule mkutano mkuu, tukatoa matangazo karibia nyumba zote katika maduka yote hapa National Housing kwamba kila mwananchi ana haki.
Mm.
Tuliandika tangazo la kuomba kazi ya ulinzi kwa mwananchi.
Mm.
Vigezo vya kupata kazi ya ulinzi katika eneo letu la National Housing, kigezo cha kwanza uwe mkazi wa National Housing. Kigezo cha pili uwe mzalendo wa mtaa wako na nchi yako.
Mm.
Kwa tulipata siku ya mkutano tulisimamisha watu wangapi? Watu sita wote walisimama mbele ya mkutano, lakini kwenye mkutano walisimama watu wanne, wawili hawakufika kulingana na shughuli zao.
Sita wote.
Kwa hiyo wale watu sita walichaguliwa na mkutano mkuu, na tukasema mkutano mkuu uliofanyika tarehe 11, tukasema rasmi siku ya leo wanaanza kazi.
Mm. Kazi. Sawa sawa.
Na katika kusema wanaanza kazi, tukawaambia wananchi kwamba tunaomba mtusaidie hata tupate tochi. Ndio tukachangiwa shilingi 24,000.
24. Sawa sawa.
24,000 tukanunua tochi ambazo ni shilingi 3,000 tochi za betri za kuanzia siku hiyo. Tochi za betri hazina urefu, hazina umbali mrefu kumulika. Tukachukua tochi kubwa hizi za sasa hivi za kuchaji ambao ni shilingi 12,000, ukipiga hapa inapiga mpaka mwisho wa barabara. Kwa hiyo ndio wananchi walikuwa hivyo, lakini vile vile unajua kila kitu kina taratibu.
Mm.
Huu ulinzi hatukuanzisha Facebook au ulinzi hatukuanzisha kwenye nini?
WhatsApp.
Mule tulisema tupeane taarifa zile za msingi na za muhimu, lakini sio taarifa za kubomoa.
Taarifa.
Na ndio maana hata mimi nikiwa kama kiongozi wa ulinzi na usalama wa eneo hili, kuna baadhi ya taarifa nilikuwa nazirusha kwenye grupu, kuna baadhi za taarifa nakuwa na kuzitoa kwenye mkutano.
Sawa.
Umeelewa? Ndio utaratibu uliopo.
Sawa sawa.
Kwamba kuna taarifa zingine ukiziweka kwenye grupu zinaweza zikaleta taharuki, wakati hiyo taharuki sio sahihi.
Taharuki ni kweli. Sawa sawa.
Kwa mfano, mtu kasema walinzi walikuwa 10 wamelipwa laki laki, maana yake ilikuwa inatoka milioni moja moja.
Mm. Ambapo ukipiga kwa idadi ya watu na kiwango cha fedha ambacho mlikuwa mnakikusanya kiendani kabisa.
Yaani nikwambia hata sasa hivi mtafute mtu wa aina yoyote. Mtafute mtu wa aina yoyote, mwambie akusanye nyumba 218.
Mm. Mm.
Piga mahesabu 218 mara 3,000 ni shilingi ngapi? Ni 654,000.
Mm.
654,000 ndiyo nyumba zote zinazolipa, zikilipa National Housing unapata 654,000. Lakini mimi nilienda, tuna maduka 65 katika mtaa huu. Kulikuwa na maduka karibia 25 ndio wanaolipa, maduka mengine hayalipi. Na nyumba zilikuwa zinalipa ni nyumba kama mia ngapi? 150.
Mm.
Lakini mimi kwa kutumia uzalendo wangu na utaalamu wangu nikaamua kutafuta vyanzo vingine ambavyo watu hawavijui, siwezi nikavizungumza. Kuna watu walikuwa wananipa 20,000, 30,000, 50,000. Nilikuwa na uwezo ile 50,000 niende nikale na familia yangu kwa sababu haipo kwenye document. Lakini watu wanapendezwa na nini? Na ulinzi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, kwa sababu mwanzoni kuna fedha zilikuwa hazijakizi, lakini niliwaahidi wale walinzi kwamba kuanzia tarehe fulani nitakuwa nawalipa laki laki, bila mimi kujua hiyo laki laki nitaitolea wapi kama
Na ile kazi. Mm. Wewe kama ukiwa kama kiongozi, nasema kiongozi ni jalala. Kila aina ya uchafu utatupwa humo. Je, ni kweli baada ya yale maneno yalikuumiza na kuamua umejiweka kando? Kwa sababu tunaona sasa hivi watu hawajui kama ulinzi upo au haupo, na jana tu kuna tukio la mtu kuibiwa.
Mimi niseme kitu kimoja, mtu akisema sija left,
Kwenye group bado upo mule, message unaziona.
bado nipo, message naziona. Unajua kuna haya mambo inatakiwa utumie hekima kubwa sana.
Ndio.
Inatakiwa utumie hekima kubwa sana. Mimi huu mtaa sijaanza kukaa leo.
Mm.
Nina almost miaka 13, miaka 14 nipo katika huu mtaa.
Mm.
Kwa hiyo ni mtaa ambao mimi nina watoto wanne.
Mm.
Umeelewa? Nina watoto wanne wote nimewapatia katika mtaa huu hapa.
Wanne. Hongera sana ndugu yangu. Hongera sana.
Asante, asante. Wewe, kwa sababu kuna muda watu walisema maneno ambayo yaligusa moja kwa moja familia yangu. Umeelewa? Yaligusa moja kwa moja miradi yangu. Unaona? Sasa kama mtu anaenda anaongea biashara zangu, mimi biashara kama duka langu pale nimefungua mwaka 2012. Umeelewa? Alafu vile vile mtu akianza kuoji ninachokula, naoji nini na nini, umeelewa? Anaingia kwenye familia yangu, umeelewa? Alafu watambue ulinzi umeanza mwezi wa 6, kwa hiyo ina maana miaka mingine yote mimi nilikuwa naishije?
Mm.
Hilo lazima watu watambue. Kwa hiyo kilinikwaza mimi, lakini sio sana mimi, mke wangu.
Mm.
Nenda Ikulu, nimefanya kazi mbalimbali za serikali, utaniambia nini? Maana wale kazi zote ninazofanya za bodyguard za kuzunguka mkoani kuna silipwi. Nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama zaidi ya miaka 15, miaka 10 na ngapi, silipwi. Nimefanya kazi za sanaa miaka, ina maana silipwi. Lakini vile vile mimi ni mwajiriwa wa serikali. Sio lazima tuzungumzie kwamba kila mtu azungumze cheo chake na nafasi yake aliyonayo.
Kabisa.
Tunapokuwa kwenye kutimiza majukumu ya kimtaa, basi tutimize majukumu, na ndio maana mimi nikatimiza majukumu. Kocha kwanza sijazira, na ndio maana watu walikuwa wakinipigia simu na wasikiliza. Hakuna mtu amenipigia simu nimemjibu vibaya, umeelewa? Lakini mtu akiwa shahidi anaweza kawauliza wale walinzi, mimi ndio nilikuwa nawahimiza, hebu ingieni kazini isije kuonekana mimi nimefanya nini. Na kweli wale walinzi wakawa wanaingia wanafanya kazi, wanafanya kazi. Lakini baada ya maokoto kuja, wale waliopewa kazi ya kukusanya zile fedha wakanishirikisha, jamani, fedha tulizozipata ili tuwalipe hela ya mwezi wa 9, manake na mwezi wa 10, kwenda kuangalia kwenye akaunti, kwa sababu ilikuwa na mtu anashika mwingine simu, kuja kuangalia kuna 225,000. Piga mahesabu, 225,000 kwa miezi miwili, ambayo mimi miezi miwili nilikuwa napata 1,200,000, ambayo 1,200,000 ilikuwa niipate au nisiipate, ilikuwa lazima niwalipe wale hela, kwa sababu ndio lengo langu, nisema lazima niwape hela laki, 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 laki. Kuna kipindi mwezi wa 8 mimi nilipata shilingi 540,000. Nikatoa fedha zangu kwenye miradi yangu, nikatoa niwalipe wale walinzi ili waendelee kufanya kazi wasikwazike. Kwa hiyo walivyopata shilingi hiyo 225,000 tukaigawanyisha kwa watu watano, tukawalipa au walinzi wanne 50,000 50,000. Maana yake ni shilingi ngapi? 200,000. Huyu mlinzi mmoja ambaye ana duka tukasema, bwana wewe tutakukata hela yako ya ulinzi, wewe umelala ndani, una nini, ulipe shilingi ngapi? 25,000. Ni kitu kigumu. Kwa hiyo ulinzi umesuasua kwa hivyo, lakini watu wakilipa fedha, watu wakilipa fedha, watu vijana wataendelea kulinda.
Fedha. Sawa.
Lakini vile vile ukijua kwamba mimi nafuatilia pia, kuna watu wakaenda mbali zaidi kusema wale walinzi ndio wezi. Hapana, wale walinzi tuliwachuja vizuri sana. Lakini vile vile tutambue huu mtaa wote wa National Housing wenye takriban watu 500, sio watu wote ni wema. Unapofanya kazi ya ulinzi unalinda wezi na unalinda wasio wezi.
Sio wezi.
Kwa maana yake tulichokifanya sisi, kuna baadhi ya nyumba zipo hapa mtaani zina watoto ambao ni wezi. Sisi tuliwadhibiti wale vijana wasitoke ama wasilete wenzao wanaotoka nje ya nini, ya eneo hili.
Eneo hili.
Kwa tulivyo block zile, na wale wakuja kwa sababu waliona hawa wapati taarifa, wakipata taarifa kwa jamani National vipi kumekaje, wanakuambia bwana huko hakupitiki. Ikawa imetusaidia wale watu wakawa wafanye matukio, lakini wale ndio wanaotoa taarifa, jamani saizi ulinzi umepoa, ndio wanakuja kufanya wizi. Iweje umlipe shilingi 25,000 kwa mwezi na endelee kufanya kazi?
Sawa.
Na wakati sisi tulijiwekea malengo kwamba tunawalipa hii laki laki, lakini watu wote wakitoa zile fedha na maduka na nini na nini.
Okay, sawa. Sasa umeongea mengi sana. Mpaka sasa wewe ukiwa kama balozi wa mtaa huu wa National Housing, nini kifanyike sasa ili mradi kukomesha hiyo tabia? Tunaona bado watu wanaendelea kuibiwa na tabia ya wizi bado haijaisha, na wewe ni kiongozi, umesema umekula kiapo ndani ya serikali, nini kifanyike?
Ushauri wangu wa kwanza, niwahimize tu wananchi tuendelee. Kwanza nakubali mawazo ya wananchi waliosema tuendelee na ule mfumo, ndio mfumo rafiki na mfumo mzuri na mfumo ambao utakuwa hauna mianya ya kuchukua fedha. Tuendelee na ule mfumo. Lakini vile vile niwahimize tu wananchi, tunaomba tuendelee kulipa fedha za ulinzi ambazo ni shilingi 3,000 tu kwa mwezi. Kazi yangu, kazi zangu za mtaa, mimi kazi yangu nitasimamia mambo ya elimu katika mtaa wangu, mambo ya afya, michezo, mambo ya ulinzi na usalama, ili kuonyesha hivyo vitu vyote na vifanya, umeelewa? Labda kuna vitu vingine hawajajua. Kwenye upande wa michezo, National Housing hii, mimi hapo unavyoniona na udogo wangu na uzee wangu na utoto wangu na hivi unavyoniona na ujotijoti wangu wanaoniita, mimi ndio niliyejenga uwanja wa mpira wa National Housing. Nilitimiza hasa ya michezo, nimejenga uwanja wa mpira wa National Housing, vijana wanacheza pale. Nilijenga mimi hapa kwa nguvu yangu mimi.
Hongera.
Nimepata matatizo, nimejenga kwa nguvu yangu mimi. Pesa mchana.
Kama vile ulivyotumia nguvu kwenye kujenga uwanja, basi na mimi naamini Mheshimiwa Joti utasimama tena, utahamasisha tena kama michango ilivyokuwa toka zamani, watu watoe michango na watu wawe salama katika mitaa.
Mimi nikuambie, ndio maana ukienda TRA, ukienda manispaa, ukienda baa, hauwezi ukakuta mhudumu amekaa, mteja ndo akamfuata mhudumu.
Ni kweli.
Mteja mhudumu lazima amfuate nini?
Mteja.
Umeelewa? Ukienda TRA lazima uende kufuatilia kodi kule kwa walipa kodi. Ukisema utasubiria mtu aje kufuata kulipa kodi ni changamoto. Mfumo huu niliupokea kwa sababu ni mawazo na watu walikuwa wameshanichafua kwamba mimi ni mwizi wa fedha, mimi nakula fedha, lakini nilishindwa kutolea kukosoa pale kwa sababu ningeonekana bado nataka nile nini fedha.
Na leo kwa uzuri kabisa kupitia Ropai Online TV umeelezea vizuri kabisa.
Sasa mimi ninachokizungumza, hauwezi ukaniambia mwananchi atoke mwenyewe aangalia na shilingi 10,000 hapa. Anataka alipe kingamuzi kwa ajili ya kuangalia mechi ya Simba na Yanga, alafu asikilize, kumbe nadaiwa shilingi 3,000. Atalipa kingamuzi ambacho pale watoto wanaangalia kiwepo, lakini anapopata mtu wa kumfatafata, bwana unadaiwa hela, unadaiwa, ndipo anapoweza kutoa. Na ndio kuna mfano, kuna baadhi ya watu wako hapa lakini wanalala hapa, lakini hawashindi hapa. Mimi nilikuwa nawafuata mjini kwenye shughuli zao, wananipa fedha, bwana chukua hela yako, wananipa fedha. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huo utakuwa ni changamoto sana kuweza kupata fedha shilingi 1,200,000 kwa miezi miwili ambayo nilikuwa naipata mimi, itakuwa ni ngumu. La sivyo warudi tena upya, kwa sababu hili grupu limeonekana ni grupu mama.
Mheshimiwa, warudi upya au mrudi upya? Sababu wewe ni mmoja wapo wa waasisi wa jambo hili na kama kiongozi.
Mimi unajua kiongozi yoyote ni kiongozi anayekubali mawazo ya wananchi na anakubali ushauri wa wananchi.
Kabisa. Kabisa.
Cha kwanza mimi nilikubali ushauri wa wananchi kwamba kaa pembeni, tutumie mfumo huu. Nilikubali kwa sababu niliona una tija kwao.
Sasa kuna message za baadhi ya watu au wengi wao wanasema kwamba umejiweka pembeni na jambo haliendi kiweledi kama ulivyokuwepo. Ndio maana tukasema leo ufanye conclusion kama umalizie kupitia Ropai Online TV. Uwe salama.
Mimi niko tayari, mimi sina shida. Yaani nikwambie kitu kimoja, mwandishi wa habari wa Ropai Online TV. Mimi niko sipingi jambo lolote.
Uko tayari?
Unajua ukiwa kiongozi yoyote, ukipinga wazo la wananchi, maana yake sio kiongozi uliokamilika.
Kabisa.
Umeelewa? Mimi ni kiongozi wa siasa kwenye nafasi mbili. Lakini vile vile mimi ni kiongozi wa mifumo, umeelewa, ya nini? Umeelewa? Kwa nakubali kwanza mawazo, kwa sababu ipo siku hata kama sio mimi naweza nikarudi tena mwakani, mwaka kesho kutwa, nikasimama kwa ajili ya kumnadi mbunge, kumnadi diwani, kumnadi mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kwa hiyo lazima ukubaliane na mawazo ya wananchi, kwa sababu wananchi ndio walioniweka hapa. Ni wanapata uheshimiwa kwa sababu ya nani? Ya wale wananchi. Kwa hiyo mimi sipingani na mawazo ya wananchi, na ndio maana mimi kitu cha kwanza nilikuwa sipendi kukurupuka kujibujibu, kwa sababu mule kwenye grupu kulikuwa na watu wa aina mbili. Kuna watu wanafuata ushabiki lakini hawajui madhara ya hili jambo.
Yeah.
Na ndio maana nikaangalia hili jambo kwamba madhara yake yatatokea ni nini. Mimi sio kwamba nilikuwa naombea haya mambo, lakini nilijua tu kabisa kwamba madhara ya hili jambo wanalolifanya la kusema Joti ni mwizi, Joti ni nini, kuna watu walikuwa wanalipa fedha kwa sababu wanamuona Joti na wanamwamini Joti. Lakini kuna watu hawalipi fedha, wanajua kabisa hiki kitu hakiendi kilivyo. Lakini mimi kwa kupitia nawahamasisha kwamba mimi nipo bega kwa bega, watimize. Lakini sitatembea tena nyumba kwa nyumba kama vile, kwa sababu nikisema hivyo nitajilimiti sana, kwa sababu kuna muda huwa naondoka nasafiri kama saizi na huwa natoka toka sana kwenda mambo yangu binafsi, naenda kwenye shughuli, lakini naenda kwenye mifumo mingine tofauti yote ya kuimarisha ulinzi na usalama.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo huwa natoka, lakini niko tayari kutimiza na kulinda na ndio maana mimi natoka usiku, nazunguka, nafanya nini, nafanya nini.
Sawa.
Lakini tutambue hivyo hivyo wale watu wanaosema, wengine walikuwa na ninanga, wanasema Joti mwizi, hafai, mwingine afanye nini. Lakini hao hao ndio wanarudi tena leo wanasema arudi. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kuna vitu mimi sitaki kusema. Mimi huu mtaa kuna watu wananitukana, wanasema kiherehere. Umeelewa? Wanasema wewe, lakini natukana kwa sababu ya mtaa. Kuna vijana mimi huwa nawaweka ndani kwa sababu ni wezi, ndio wanaoleta vyanzo vya wizi. Nimepambana na vijana kwenye kuku pale Ugozi.
Kwa sababu ya kuhakikisha mtaa ukae salama. Nimepambana na kwa mama kuku pale kwa sababu mkaa ufike salama. Nimepambana na kijiwe cha bodaboda National Housing kwa sababu nini watu wafike salama. Nimepambana na nyumba na nyumba na nyumba kwa sababu mtaa ufike salama. Sio hapa tu, mimi nafanya kata zote, nimefanya Sabasaba ndani, nimefanya mabraza, nimefanya mama Clementina, kata nzima mimi nilikuwa nasimamia kata nzima ulinzi na usalama.
Yeah, mambo ni safi sasa.
Mimi kwenye grupu siku zote nilikuwa nachangia, huwa naangalia cha kuchangia. Sio kila kitu nitakuwa nachangia kwa sababu nimeona kuna wengine mule wanachangia kutafuta umaarufu.
Sio kila kitu, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Kuna watu wanatafuta umaarufu. Lile grupu hatujaweka kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Lile grupu tumelitengeneza kwa ajili ya kupeana taarifa. Yaani mimi nilitegemea kwa sababu nimekaa ndani ya mwezi huu mmoja ambao nimekaa pembeni. Sijaona sehemu ameonyesha kwamba kuna sehemu kuna chemba zinatiririsha. Sijaona kuna sehemu kuna barabara maji yamekata barabara. Sijaona sijui kuna sehemu wanasema kuna, yani naona tu ni marumbano, Joti arudi asirudi, Joti afanye nini? Mbona hatuongelee vitu vya tija kwenye magrupu ili sisi tusaidiane kupeana taarifa, kwa sababu mimi kama kiongozi sio nitazunguka kila sehemu, lakini kuna muda nitaingia kumbe kuna sehemu kuna tiririsha maji, nitaenda nitaangalia. Kwa lile grupu tumeliweka hususan kwa ajili ya kupeana taarifa.
Taarifa.
Taarifa tunazopeana ni taarifa za kiusalama, za kimaendeleo tunapeana. Kwa mfano kuna hizi taarifa labda za msiba, za ugonjwa, kwa sababu tumeweka mfumo National Housing tuwe kitu kimoja, watu wa baba mmoja, tutoe ukabila, udini na usiasa. Na ndio maana tukasema tukiweka ukabila, udini na usiasa hatutatoboa. Ndio maana kuna wengine wakasema Joti hilo ni chasaka. Hakuna chasaka nchini bwana. Mimi ni Mtanzania. Ningekuwa chasaka nisingekuwa naishi National Housing na nisingeishi Tanzania. Ningekuwa labda niko Dubai, niko Ubelgiji.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu ni mwana National Housing na ni mwana Tanzania ndio maana niko hapa.
Mimi labda niseme tu asante sana kwa muda wako, kwa kuja ndani ya Ropai Online TV, na ningeomba uwaambie watu zaidi na zaidi kukienda mtaani, basi wakiingia pale YouTube waweze kusubscribe Ropai Online TV.
Mimi niseme tu kwanza niwashukuruni sana Ropai Online TV. Nisingeweza kuanza kuandika ma message na kufanya nini. Kuna muda mwingine mtu unatuma message, mtu anakupiga dongo moja hapo unakuazika, lakini hii ujumbe utafika. Mimi niseme tu wananchi wangu wenzangu wa National Housing, karibuni sana, tuendelee kushirikiana kama tulivyoanza mwanzo kwenye mshikamano na kwenye ulinzi. Tuendelee kushirikiana, tusitoe mianya ile, kwa sababu hii mianya mlioleta ndio mliosababisha wenzi wameingia, wezi wamekuja wameingia, wameanza kutuvamia. Lakini Ropai Online TV tuingie, tuangalie nini kilichopo. Kuna mambo mengi mazuri, lakini vile vile tunaweza tukafika kwa sababu huyu kijana Ropai ambaye yuko hapa hapa mtaani kwetu, nadhani ile ni tukio la pili. Nilifanya tukio moja la kutembelea nikiwa na mshikamano group. Tumefanya mahojiano nayo, tumeenda tumefanya mahojiano na wagonjwa kipindi kile tunatembelea wagonjwa. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukashirikiana naye kufanya mambo yenye tija, sio haya tu, mambo mengine ya sherehe, mambo ya mziki, tunahitaji sherehe, harusi, kipaimara, send off, kitchen party. Lakini sio udaku. Nasema sasa hivi nazo zinapendeza japo moyo unauma.
Asante sana. Naam, alikuwa mheshimiwa balozi wa mtaa wa National Housing kata ya Soweto, Mheshimiwa Joti amezungumza mengi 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 mno. Kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina kama Ropai Online TV, basi mengi sana yanakupita. Cha kufanya kama una simu yako, una smartphone, aidha una laptop, una kompyuta yako nyumbani, au kama una kifaa chochote ambacho kinakuwezesha wewe kuingia kupata access ya internet, basi ingia pale YouTube, andika Ropai Online TV, kuna kitufe chekundu kinapita hapo, subscribe uwe wa kwanza kupata notification. Ulikuwa ni wakati mzuri sana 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 sana. Kumbuka hii ni Ndani kwa Ndani ndani ya Ropai Online TV. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Banks Heavyweight. Nasema chusi.
Ndani kwa ndani.